Chama cha Mapinduzi tunakuja kwenu kuwaomba mtupe kazi, tufanye kazi, tujenge utu wenu, tujenge utu wa Mtanzania ili tusonge mbele. Lengo letu ni kuwatumikia Watanzania, kujenga utu wao na kujenga taswira ya taifa letu ili tusonge mbele.
Vyombo vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vya Zanzibar vimejipanga kulinda amani ya nchi kuelekea uchaguzi mkuu. Hayo ameyasema mgombea wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wakati akizindua kampeni zake katika kijiji cha Kajengwa, Makunduchi, wilaya ya Kusini hapa Unguja.
Tunaingia kipindi cha uchaguzi. Mwanzo nilipokuja kujitambulisha, ahadi kubwa niliyoitoa ni kuifanya Tanzania iwe na amani na utulivu. Na nilipotembelea kisiwa cha Pemba, kubwa waliloniomba wazee wa Pemba, kufanya uchaguzi kwa amani na utulivu. Na hili ndilo nalotaka nilitilie mkazo. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu kwenye nchi yetu. Ninawaomba sana, ninawaomba sana, twende tudumishe amani na utulivu. Uchaguzi si vita, uchaguzi ni tendo la kidemokrasia. Ni watu kwenda kwa utaratibu uliowekwa, kuweka kura zetu, rudi nyumbani, katulie, ili nchi ibaki salama. Sasa si muda wote kushika silaha kunaleta suluhisho, si muda wote. Muda wote kushika silaha yoyote, iwe ya moto, iwe ile ya kimila na kijadi, hakuleti suluhisho la maana. Niwaombe sana ndugu zangu wote wanaotusikiliza, amani na utulivu wa nchi yetu ni jambo la muhimu zaidi kuliko mengine yote, na hasa wakati huu wa uchaguzi. Nataka niwatoe hofu ndugu zangu wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vya Zanzibar vimejipanga vyema kulinda nchi yetu. Sasa hutaki kishindo, kapige kura, rudi nyumbani, tulia. Tumejipanga vyema. Kwa hiyo nisisitize suala la amani na utulivu.
Akizungumzia kuhusiana na Chama cha Mapinduzi yatakayokwenda kuyafanya kwa Watanzania, Mama Samia anaelezea lengo la kuomba kura.
Ni kuomba kura zenu kwa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ujao. Ndugu zangu, kauli mbiu yetu kwenye uchaguzi inasema kazi na utu. Sijasikia kazi na utu. Kazi na utu, tunasonga mbele. Chama cha Mapinduzi tunakuja kwenu kuwaomba mtupe kazi, tufanye kazi, tujenge utu wenu, tujenge utu wa Mtanzania ili tusonge mbele. Lengo letu ni kuwatumikia Watanzania, kujenga utu wao na kujenga taswira ya taifa letu ili tusonge mbele. Kwa hiyo tumekuja kwenu kuomba kazi ili tukajenge utu wa Mtanzania.
Naye mgombea wa rais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar na rais wa Zanzibar atazungumzia amani ya nchi kuelekea uchaguzi mkuu pamoja na kuelezea yale yaliyotekelezwa na Chama cha Mapinduzi kwa serikali zote mbili.
Kushirikiana na sisi kwa wingi kiasi hichi katika shughuli yetu hii ya chama, tukiwa tunajinadi na tunakinadi chama chetu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Ndugu zangu, leo ni siku ya mwenyekiti wetu na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimesimama hapa kusafisha njia kwa maneno matatu tu. La kwanza ni kuhimiza amani, umoja, mshikamano na maridhiano katika nchi. Hiyo ndio sera namba moja ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia ilani yetu utakuta hilo ndio la kwanza. Na sote tunatambua bila ya amani, bila ya umoja, bila ya mshikamano katika nchi, bila maridhiano, mengine yote tunayoyataka hayatowezekana.
Kwa hivyo mkimsikia mtu ambaye anasema kinyume na hayo, mjue huyo hatutakii mema. Tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa sababu sisi ndio wahubiri wakubwa wa amani katika nchi yetu. La pili, ndugu zangu, yamesemwa hapa kuhusu utekelezaji wa ilani za uchaguzi ya Muungano na ile ya Zanzibar. Tumetekeleza kwa kiwango kikubwa, tuliahidi na tumetekeleza. Nikichukua nafasi hii kwanza kulisema moja moja itanichukua muda mwingi sana, lakini wananchi nyinyi hamuhitaji kuelezwa, yanaonekana. Ukitoka mjini kuja huku utayaona mambo mengi sana ambayo tumeyatekeleza. Kwa hivyo sina shaka kabisa nyote mnaridhika na utekelezaji wa ilani zetu. Kule bara mambo makubwa yamefanyika, huku Zanzibar mambo makubwa yamefanyika, na inshallah katika awamu ijayo makubwa zaidi yatafanyika. Nimalizie na la tatu, nalo ni kwanza na kushukuruni sana kwa wingi wenu katika mikutano yetu. Toka tumeanza kampeni hizi, mikutano yetu yote imefurika wana CCM na wananchi kwa ujumla. Wenzetu hawawezi kusema hivyo hivyo, mambo mmeyaona nyinyi wenyewe. Lakini napenda nitoe wito ndugu zangu kwamba hamasa kama hizi ni jambo moja, lakini uchaguzi ni siku ya kupiga kura. Kwa hiyo nichukue fursa hii nikuombeni, ikifika Oktoba 29 sote tujitokeze kwa wingi tukapige kura mapema. Tuhakikishe kwamba familia tunazitoa, majirani tunawatoa, alimradi asiwepo mtu ambaye hatokwenda kupiga kura. Tumefanya vizuri katika uandikishaji wa daftari, tuhakikishe wale wote walioandikishwa wanazipiga kura hizo ili tupate ushindi wa kishindo. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nikuombeni kura kwa heshima na taadhima. Namwombea kura rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mtampa?
Wacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Wacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Wacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Wacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe.
Najiombea kura na mimi mwenyewe Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa nafasi ya urais wa Zanzibar, mtanipa? Lakini ili tuweze kuendesha serikali vizuri, lazima tuwe na wabunge wa CCM wa kutosha, lazima tuwe tuna wawakilishi wa CCM wa kutosha. Hivyo nawaombea kura wagombea wote wa ubunge na uwakilishi wa CCM bara na visiwani, mtawapa? Na kundi la tatu ni madiwani. Tunataka tuwe tuna serikali za mitaa madhubuti kupitia madiwani wetu. Kwa hivyo madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi tunawaombea kura, mtawapa? Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki nyote, na inshallah tarehe 29 tutoke kwa wingi tukamalize kazi iliyo mbele yetu, ili tuendelee kushika dola na yale maendeleo yote mnayoyatarajia kama tutavyoyanadi katika ilani yetu kwa awamu hii inayokuja ya miaka 5 tutaweza kuyatekeleza kwa ufanisi mkubwa.
Mwanzoni mgombea ubunge wa jimbo la Makunduchi Wanu Hafidh Ameir pamoja na mgombea uwakilishi jimbo la Chwaka Isa Haji Gavu wakawa na haya ya kusema.
Lakini jengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshuhudia pia mapinduzi makubwa katika maisha ya watu na ustawi wa jamii kwa ujumla. Mheshimiwa Haruni aliposimama hapa amezungumzia kwamba tumejenga maskuli mbalimbali kupitia mfuko wa COVID, na hii ilitoka kwako Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana, na Dr. Mwinyi ametekeleza kwa kiwango kikubwa sana. CCM oye! Lakini jengine, tumeshuhudia mapinduzi katika afya. Kila sehemu kumejengwa hospitali za wilaya, lakini kila sehemu kumejengwa vituo vya afya katika mkoa wetu. CCM oye! Lakini kwa upande wa elimu pia tumeona mapinduzi makubwa katika mkoa wetu wa Kusini.
Mbali na magorofa yaliyojengwa, lakini tumeweza kuwawezesha skuli za mkoa wa Kusini kuingia katika 10 bora katika mitihani ya taifa. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Kwa haya yote, Mheshimiwa mgombea, hatuna sababu ya kukunyima kura za mkoa wa Kusini Unguja na Zanzibar kwa jumla. Wana Kusini mpo? Mtatoa kura kwa nani na kwa nani? Nione mikono ya kura Dr. Samia na Dr. Mwinyi. CCM oye! Wataweza kweli?
Tunakuhakikishia chama chetu kimejiandaa vya kutosha na ushindi kwa chama chetu upo, hauna mashaka. Iwe Tanzania bara, iwe Zanzibar, chama chetu kushinda kitashinda, na tumejiandaa kwa ajili ya kushinda. CCM oye! CCM oye! Samia oye! Mwinyi oye! Wabunge oye! Wawakilishi oye! Madiwani oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna kingine cha kujivunia kwenye ushindi tunaotarajia. Mambo mawili makubwa yanayotuhakikishia ushindi ni umoja na mshikamano ndani ya chama chetu, na la pili ni namna ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna mtu yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye akili timamu anayeweza kubeza, kudharau, kukejeli ama kupinga utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kutoka 20 mpaka 25.
Kikundi cha Suluhu Fitness Sisi na Mama cha Matarumbeta kutoka wilaya mjini wakawapongeza wagombea wa CCM.
Kwa jina naitwa Mwalimu Suluhu Hassan. Niko kama mkurugenzi wa kikundi cha Suluhu Fitness Sisi ni Mama, ambacho kinatambulika kwa jitihada na harakati za kufanya mazoezi pamoja na kuhamasisha harakati za serikali pamoja na za Chama cha Mapinduzi. Leo hii tuko katika eneo la Makunduchi, tumekuja kushiriki mkutano mkuu wa uzinduzi wa kampeni kwa ajili ya wapigaji kura wa Zanzibar. Kikundi chetu kinatoa huduma nyingi tu ikiwemo pia kusoma kwa kila baada ya wiki mbili tunasoma dua ya kuliombea taifa pamoja na kumwombea Mheshimiwa Rais na wasimamizi wake wote. Tuendelee katika pirika zetu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kwa salama na amani kama tulivyoanza, na tumalize kwa amani, na pia kumwombea afya njema yeye na wananchi wake pamoja na familia yake Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kazi na utu, tunasonga mbele. Mama Samia na Dr. Mwinyi mitano tena.
Mkutano wa leo kama sisi ni Mama Fitness tumeuona ni mzuri, tumekuja kumpa mkono Mama Samia kwa kumpa mitano tena. Wito wangu kwa wanawake waje kumuunga mkono Mama Samia, ametutengezea mazuri, ametufanyia mambo mazuri na tunayaona na mengine tunatumia tunafaidika nayo.
Mkutano leo tumeona mzuri, tumehamasika vijana wengi na sisi wazee tumehamasika. Na unga mkono nawaita wenzangu tuje kuhamasisha. Unapokuwa na mkutano tuje kusikiliza hotuba za mama, tuje kusikiliza, tupate kuhamasisha na wenzetu ambao walikuwa majumbani walikuwa hawajaja. Na sisi wengine kwa kumwombea dua. Na sisi kila siku tunamwombea dua. Kwa hivyo Mama Samia na Dr. Mwinyi mitano tena.
Na pia tunampongeza Rais Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi, tunampa tena miaka 5, kura zote za ndio.
Mkutano wa Mama Samia kwa kweli mkutano wa Mama Samia naona mzuri sana. Mpaka sasa watu wengi wanakwenda, wengine wanarudi. Kwa hivyo tumehamasika vijana, vijana ndo wengi. Kwa hiyo tukijaliwa tunaenda kutiki tu mitano tena.
Ujio wa Mama Samia kuja kuendeleza mikutano yake ya kampeni hapa Zanzibar umehamasisha wana CCM na wasiokuwa wana CCM kwa kusikiliza sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatekelezeka. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, ku like, share na kucomment. Kutoka Kajengwa, Makunduchi, wilaya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.